Timu za afya ziko kazini, zimekuwa zikitekeleza haya majukumu kupitia vituo vya tiba na baadhi ya mikusanyiko ya hadhara. Lakini vile vile tumetengeneza timu na kuzijengea uwezo. Baadhi ya wataalamu ambao walikuwa hawana mafunzo tumewawezesha namna ya kuwahudumia wagonjwa na utayari wao wa kupokea wagonjwa na kuendelea kuwahudumia. Lakini vile vile tumeendelea na elimu mbalimbali katika mitaa, tumesambaza vipeperushi, tumepitia kwenye makundi mbalimbali na kuwaelimisha juu ya afua za kinga na tiba. Lakini kubwa lingine, tumeandaa vituo vyetu, tumehamasisha hospitali, tumefanya vikao na wamiliki wa hospitali na kuwahamasisha ili waweze kufanya kuwa tayari kuwahudumia wagonjwa, na kazi imeendelea. Sasa hivi kwa wagonjwa ambao wanakuwa na dalili tumekuwa tukiwapokea katika hospitali zetu za Bugando, Sekou Toure, Hindu Mandal, Aga Khan, Hurumia Mtoto, Tanzanite, Uhuru na Kamanga na hospitali zingine. Kwa hiyo kwa upande wa mjini hapa hospitali nyingi zimekuwa na mwitikio mzuri wa utayari wa kufanya wa kupokea wagonjwa. Changamoto tunayoipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni tunategemea kama wagonjwa wanajitokeza na wanaongezeka, tunategemea matumizi makubwa ya oxygen. Kwa kweli oxygen inatakiwa, lakini kuna matumizi makubwa ya rasilimali za tiba zinatakiwa. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo tunaiona ni mwitikio mdogo wa jamii kuchukua tahadhari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pamoja na changamoto hizo, kuna mahitaji tumeainisha ambayo tungefikiri yakipatikana timu zitaimarika na kuweza kutoa huduma sahihi kwa wagonjwa ambao wataendelea kujitokeza. Mapendekezo yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama wataalamu, tungependa halmashauri ziendelee kujiandaa, kila mtu kwa eneo lake, ili kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakamata wagonjwa ambao wanajitokeza kwenye eneo lake. Ni pendekezo letu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Halmashauri ikijiandaa ikawa na uwezo wa kuhudumia hata wagonjwa 10, nafikiri pressure itapungua na kila mtu atatekeleza wajibu wake na huduma itaendelea kutolewa katika mazingira ambayo yanakuwa katika ubora. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuombe ikiwezekana uchukuaji wa tahadhari ikiwezekana uwe wa lazima kidogo, uwe kuna ulazima wa kila mwananchi kuchukua tahadhari, kwa sababu hali ikiendelea kama ilivyo sasa hivi, yawezekana madhara yakawa makubwa, mlipuko ukaja kutuvamia kwa kiwango ambacho hatutaweza kukimanage. Lakini kikubwa vile vile tuwaombe wazalishaji wa oxygen waweze kutusaidia kuzalisha zaidi. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao kampuni yetu ya Mwanza Gas, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa na wamekuwa wakitoa msaada mkubwa. Lakini vile vile tuna Tanzania Oxygen Limited, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa. Basi kama itawezekana waweze kuongeza uzalishaji ili tuweze kupata oxygen ya kutosha ndani ya mkoa.
Naomba tutumie nguvu kubwa kuhamasisha kinga, kinga, kinga. Tutaokoa maisha ya watu wengi na sisi tutakuwa salama, tutakuwa tumeweka mkakati ambao ni mzuri. Uhai hauna, hakuna gharama tutakayoweza kuchangiana hapa kuokoa maisha ya mtu huyu mmoja kwa fedha kiasi gani, hatuwezi. Kwa hiyo wito wangu, tutumie nguvu nyingi sana za hamasa, za kinga, za kutuma ujumbe, za kwa wananchi kuweza kujikinga. Na nguvu hiyo iwe ni ya elimu, nguvu ya kujikinga, nguvu ya kujenga uelewa, nguvu ya kuelimisha. Niliamini pia na viongozi wa masoko wako hapa kama walialikwa. Kwenye soko wekeni hamasa. Jirani yako watu tunauza, Mungu ametupa nafasi, tuko wengi, ndio riziki nafasi tunayoisimamia hiyo. Basi tuambiane jamani, tuna watoto, tuna familia. Leo mama hivi ukilazwa, kwanza utaitesa familia, itaterereka, itaterereka. Kwa hiyo cha msingi, hebu tuvae barakoa kwa hali ya afya zetu.
Kwa majina naitwa Mjarifu Kezirahabi Manyasi, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza MAREDA. Kimsingi, baada ya kuwa tumetoka kwenye swala hili, imetupa uhalali wa kwenda sasa kutoa semina kwa watu wetu, hasa kwenye vituo vya daladala ambako ndo kuna changamoto ya watu wengi wanapanda na kushuka. Kwa hiyo tunaenda kuelimisha watu wetu ili pia tuendane na hali halisi iliyopo.
Malengo yakiwa ni sehemu ya kwamba kujikinga, kwa sababu sisi tunaona kama tuko kwenye kundi ambalo ni hatarishi sana, kwa sababu tumekuwa tukibeba watu wengi. Kwa hiyo mikakati iliyopo ni kwenda kukutana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweka tahadhari.
Tumezoea kuona daladala makondakta wanajaza watu kupita kile kiasi ambacho ni cha kawaida, lakini pamoja na kuwa ugonjwa upo, bado hiyo hali ipo. Nyinyi kama viongozi mnaenda kufanya nini kwenye hili?
Cha msingi kilichopo ni kwamba elimu ndio inapaswa kutawala, kama tulivyoweza kuambiwa na mkuu wa mkoa kwamba tutoe elimu kwa ngazi mbalimbali, na sisi elimu yetu imelenga hasa kuhakikisha kwamba ambao ndio abiria wetu ambao ndio wanapanda kwenye magari na kujaza kwenye magari, tuendelee kuelimisha katika vituo mbalimbali, hasa vituo vya daladala ambako ndio wengi tunakuta wapo. Kwa tukishirikiana na wadau pamoja na wadau wengine pia, naamini tutafanikisha zoezi hili.
Wakati huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila amesisitiza wananchi wa mkoa huo kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo.
Binadamu kuchukua tahadhari dhidi ya kifo haina chaguo, ni jambo la lazima. Asitokee mtu ambaye anasema kwamba mimi hii jambo linahusu afya.